Anapoelekea Mwijaku unaweza kusema kwamba uchao unampeleka pabaya, kwa sababu iweze kufahamika kwamba Maua Sama ameweza kumfungulia kesi ya jinai ya kuweza kumdhalilisha katika umma, lakini pia na vyombo vya habari, kwa sababu tunajua Mwijaku aliweza kuzungumza mengi sana kuhusu Maua Sama kwamba yeye ni mwanamke malaya, lakini pia anajipendekeza sana kwa Alikiba, alisha kudate na wazungu. Hayo ilikuwa ni moja ya maneno ambayo Mwijaku aliweza kuyafunguka sana mbele ya vyombo vya habari kwamba Maua Sama tayari iliweza kufikia hatua kwamba aliweza kuliwa uroda na Alikiba tena wakiwa kwenye maji, na yote kwa yote kwamba inaonekana kwamba Maua Sama ndo mwenye shobo na Alikiba, japokuwa Alikiba hamtaki. Kwa hiyo ameweza kumtumia kama chombo cha starehe. Mwijaku aliweza kuzungumza mengi sana, lakini kiuhalisia hata ingekuwa kwa mwanamke wa aina yoyote, udhalilishaji ameweza kuufanya Mwijaku haukuwa vizuri. Lakini kiuhalisia Mwijaku yeye kama yeye katika kujitetea anaamini kwamba eti ulikuwa ni utani, japokuwa kuna ule muda ambao pengine anaweza akawa anatafuta training za hapa na pale, kiki za hapa na pale, lakini kuna muda ambao kila mmoja kutokana na aina ya brand ambayo ameweza kutengeneza na ile heshima kwa mashabiki, basi anakopa anaikosea sana, kwa sababu tayari ameweza kuzoea labda kuwatania wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize, lakini kufikia hatua ya kuweza kumtania kila msanii na kujiaminisha kuongea unachokitaka, basi sidhani kama ilikuwa ni sahihi. Basi cha msingi tu ni kuweza kukutana kwenye comment za hapa na pale. Je, unahisi ni sahihi?